Maadhimisho haya ya wiki ya sheria ambayo yataanza tarehe 23 Januari na sehemu kubwa itakuwa Dodoma. Maadhimisho ya wiki ya sheria yataanza tarehe 23 hadi tarehe 29 Januari katika viwanja vya Nyerere Square Dodoma. Na hii ndio itakuwa ni wiki ya sheria. Sasa kabla ya kuanza wiki ya sheria kutakuwa na matembezi kama kawaida yetu yatakayofanyika siku ya Jumapili tarehe 24 Januari huko Dodoma, na mgeni rasmi kwenye matembezi hayo anatarajiwa kuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Matembezi yataanzia Mahakama Kuu Tanzania Dodoma na kuishia kwenye viwanja vya Nyerere au Nyerere Square. Sasa kutakuwa na wiki nzima ya maonyesho katika viwanja vya Nyerere Square na vile vile katika sehemu mbalimbali nchini kama kawaida yetu. Lakini kilele cha maadhimisho, yani siku ya sheria, itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa pili katika viwanja vya Chinangali jijini Dodoma. Na mgeni rasmi siku hiyo anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tungependa sana wananchi wote washiriki tena katika maonyesho hayo na vile vile tuwe pamoja katika siku ya sheria, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yatazungumzwa na kujadiliwa. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ambayo yanaambatana na miaka 100 ya Mahakama Kuu inalenga kuonyesha maudhui ya ufanisi na wa utoaji haki katika kipindi cha miaka 100. Kwa hiyo kauli mbiu itakuwa ni miaka 100 ya Mahakama Kuu, mchango wa mahakama katika kujenga nchi inayozingatia uhuru, haki, udugu, amani, ustawi wa wananchi kati ya mwaka 1920 na mwaka 2020, kipindi cha miaka 100. Maudhui haya yanatukumbusha mchango wa mahakama ya Tanzania kuanzia enzi za ukoloni, kwa sababu sisi tunaamini unaweza kuitumia mahakama ya Tanzania kujifunza historia ya Tanzania imekuwaje. Nitawapa mfano tu. Wakati tulipokuwa tunapata uhuru mwaka 1961, kulikuwa hakuna mahakimu wakazi waliokuwa ni Watanganyika, wote walikuwa ni wageni. Kulikuwa hakuna jaji hata mmoja ambaye alikuwa ni Mtanganyika tulipopata uhuru. Majaji wa kwanza wa Afrika walianza kupatikana mwaka 1964, yani miaka kama mitatu baada ya uhuru wa Tanganyika, ambaye alikuwa ni Jaji Mark Peter Kimicha ambaye aliteuliwa kuwa jaji mwaka 64 na Jaji Augustine Saidi. Hawa ndio walikuwa majaji wa kwanza kabisa wazalendo. Unaweza kuangalia vile vile hadi mwaka 1970 kulikuwa kuna majaji 9 Mahakama Kuu. Ni majaji 4 tu ndio walikuwa wazalendo, wengine wote walikuwa ni majaji wa Uingereza. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani tulivyopata uhuru, serikali, utawala wa Uingereza ulikuwa haujawatayarisha Watanganyika kuweza kuendesha nchi yao kwa utawala wa sheria. Na ndio maana historia yetu inaenda sawa sawa na historia ya kuanzisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili tuweze kupata wataalamu. Na wataalamu wengi, mahakimu wengi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walianza kupatikana kuanzia mwaka 1964 65, ndio safu ya mahakimu ikaanza kujazwa na Watanganyika. Kwa hiyo unaweza kuona historia ya Mahakama Kuu inaenda kabisa sawa na historia ya nchi na zile sera za Africanization zilizokuwepo kuweza kupata wataalamu kutoka ndani. Na sasa tunaweza kujidai kwamba tuna wataalamu wa kutosha ambao ni wazawa na hatuhitaji utaalamu wote wa kisheria kutoka nchi za nje. Sambamba na elimu ya sheria na maonyesho yatakayofanyika Dodoma, utoaji wa elimu ya sheria kwa umma, maonyesho utafanyika vile vile katika kanda, mikoa na wilaya nchi nzima kama ilivyo kawaida yetu.
Vile vile huko tunaomba wananchi wahudhurie kwa wingi. Katika maonyesho hayo wananchi watapata nafasi ya kupata elimu kutoka kwa waheshimiwa majaji, wasajili, naibu wasajili, mahakimu na wadau wengine wa mahakama ambao huwa tunashirikiana nao, kwa mfano ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, tume za haki za binadamu, chama cha majaji na mahakimu wanawake, polisi, magereza, chama cha wanasheria Tanganyika. Hao wote ni wadau wetu ambao vile vile watakuwa na vibanda na vile vile watatoa mafunzo mbalimbali. Baadhi ya mambo ambayo yatatolewa elimu ya sheria ni pamoja na utaratibu wa ufunguaji wa mashauri kwa njia za kawaida. Lakini kama mnavyofahamu, hii karne ya 21 tumeanza utaratibu wa kufungua mashauri kwa njia ya mitandao. Huo ni wakati mzuri sana kwa wananchi kuweza kufahamu huu utaratibu mpya. Vile vile watapata nafasi ya kujua sheria na taratibu zinazotumika katika kuendesha mashauri, na watapata haya mafunzo kutoka kwa wahusika wenyewe kuhusu masuala ya ndoa, talaka, utekelezaji wa hukumu, sheria za watoto, taratibu za mashauri ya mirathi, msaada wa kisheria, ushirikishwaji wa malalamiko, malalamiko yanashughulikiwa namna gani, mifumo ya tehama, kwa sababu tumewekeza sana katika mifumo ya tehama ambayo tunatakiwa tuitumie na wananchi waitumie, vile vile na maboresho mengine ambayo yanaendelea. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana kwa wananchi kujifunza na kuweza kuangalia kwamba baada ya miaka 100 ya utoaji haki katika karne ya 20, mahakama ya karne ya 21 itatumia utaratibu gani katika kutoa haki, kwa sababu dunia inabadilika na ni wakati mzuri sana kwa wananchi vile vile waone mahakama yao inavyobadilika. Napenda kutoa wito vile vile kwa wananchi wa Dodoma na maeneo ya jirani waweze kufika na kuona yanayotendeka, waweze kuelewa maboresho yanayoendelea mahakamani na vile vile waweze kufahamu shughuli za haki zinafanyika namna gani. Mwisho kabisa, kuna jambo ambalo ni muhimu sana katika karne ya 21. Ni karne ambayo tunasema inatawaliwa na habari. Mwenye habari ndio anatawala. Ukiongoza katika habari, wewe ndio unakuwa na nguvu. Kwa hiyo tunataka kuwaomba wananchi kwamba kutafuta kwao habari kusiishie wiki ya sheria, kwa sababu tuna mifumo ya tehama, kuna tovuti ya mahakama ambayo inatoa habari kila siku, kila wakati. Kwa bahati mbaya ni wananchi wachache sana, hata waandishi wa habari wachache sana ambao wanatembelea tovuti zetu, kwa sababu zina taarifa nyingi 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 ajabu. Kwa sababu taarifa ambazo mahakama inazalisha kila siku ni nyingi kiasi kwamba hata tukipeleka kwenye vyombo vya habari, pengine tutachukua magazeti yenu yote na vyombo vyenu vya habari kuzungumzia mambo ya mahakama. Kwa hiyo katika karne ya 21 tunatakiwa kwamba kila mmoja wetu atafute habari. Na tukisoma Dira ya Taifa ya Maendeleo, moja ya malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo inasema kwamba Tanzania kuwepo na jamii inayoelimika na inayojifunza. Sasa kuelimika, unaweza kuelimika kwa kupata vyeti, lakini tunatakiwa kila siku tujifunze, tutafute taarifa wenyewe bila kusubiri taarifa itufuate. Na mahakamani tumeweka mifumo ya wewe kupata taarifa, na watu wachache sana wanatembelea tovuti yetu kupata taarifa. Nitawapa mifano ya mambo ambayo ni muhimu lakini wananchi hawayatafuti kwenye tovuti zetu. Taratibu za ufunguaji wa mashauri kwa njia ya mitandao ziko pale, zimeonyeshwa kwa maandishi na vile vile kwa video. Kwa hiyo mwananchi anatakiwa hata kabla ya kufungua shauri lake atembelee tovuti na aangalie kesi yake itapitia hatua gani, ili hata kama ataajiri wakili atakuwa kwenye nafasi ya kujua kinachoendelea. Ada za mashauri zimetajwa katika tovuti, kila kesi, na vile vile tuna machapisho mbalimbali ambayo yanazungumzia mambo ya ada, mwongozo wa utumiaji wa huduma za mahakama. Kwa hiyo bila mwananchi mwenyewe kufanya juhudi ya kutafuta taarifa na kusoma, hamna chombo cha habari kinaweza kuchapisha kitabu chote hiki kwa ajili tu ya kumuelimisha mwananchi. Kwa hiyo mwananchi katika karne ya 21 ni wewe mwenyewe utafute taarifa, usitegemee sana taarifa ya kuambiwa. Vile vile tovuti yetu ina taarifa za mahakama zote Tanzania za picha. Vile vile unaweza kupata taarifa hali ya mahakama, hali ya majengo, hali ya barabara kufikia mahakama yoyote ile katika jamhuri yetu. Kwa hiyo hiyo inatakiwa kutumika kwa wananchi kwamba mnapopata taka taarifa za mahakama usiulize kwanza, tafuta taarifa kwanza, baadaye jazia hizo taarifa kwa taarifa ya kuuliza. Nakala za hukumu zipo za majaji wa mahakama kuu, zote zipo pale kuanzia Januari mpaka Disemba, na zinawekwa kila siku. Hukumu inasomwa, baada ya nusu saa inapandishwa kwenye mtandao. Maamuzi ya mahakama ya rufani yapo pale. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wasome wenyewe, wasisubiri tafsiri ya hukumu kutoka kwa mwingine aliyesoma. Kwa ufupi tu, ningependa tu kuwakumbusha wananchi kwamba elimu ya sheria isiishie katika wiki ya sheria. Elimu ya sheria ni kila siku, kwa sababu unapotaka haki lazima uwe na taarifa. Kama tunapozungumzia uhuru wa mahakama, ni upande mmoja wa shilingi. Upande wa pili wa shilingi ni uwajibikaji. Na ukiangalia katika mahakama, utendaji wetu unapimwa kwa uwajibikaji, na kuna aina nyingi sana ya uwajibikaji. Kwa mfano, mahakama ya rufani, majaji uwajibikaji wao unapimwa, anapangiwa mashauri ya kusikilizwa kwenye kikao. Sasa kawaida ya mahakama ya rufani ni kwamba baada ya kikao, ndani ya kikao hukumu lazima iwe imetoka. Kwa hiyo unaweza kumpima jaji, je, katika mwaka mzima hukumu zake amekuwa akizitoa ndani ya muda aliowekewa? Hivyo hivyo majaji wa mahakama kuu kwa mwaka wamepangiwa idadi ya hukumu ambazo lazima akamilishe. Sasa wale ambao hawakamilishi, jaji kiongozi anaofuatilia. Vile vile kuna kupimwa muda wa kesi kukaa mahakamani. Kesi inapofunguliwa mahakama ya mwanzo inatakiwa isikae zaidi ya miezi 6 kabla ya kukamilika. Mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi isizidi miezi 12. Mahakama kuu isizidi miezi 24. Kwa hiyo hivyo ni vigezo vya kuweza kufuatilia kwamba kesi hazichelewi na hukumu zinatoka. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri sana uwajibikaji ambao unatusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba pamoja na kuwa na uhuru wa kufanya kutoa haki bila kuingiliwa, lakini kuna masuala ya utoaji haki kwa wakati, viongozi wa mahakama wanaweza kukuingilia. Katika karne hii ya 21, mahakama isiwe sehemu ya kutoa haki tu, lakini iwe ni sehemu vile vile ya kutoa taarifa kumsaidia mwananchi aweze kupata haki. Na hivyo hivyo nategemea vile vile wadau wetu wanatakiwa kwamba wawe wanatoa taarifa kuhusu namna mwananchi anaweza kupata haki zake. Hiyo ndio athari nimeiona.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel.